Velo zipande zikishuka tuzimie Peru para wa Suhara ishazi masara na bento zilisema walai kimeturamba.
Ati leo mteja patikani, niko form tena mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary bukla, wana glow wana shine tena physically emotionally na wafila wamejazwa blongata.
Hi guys, welcome to episode 2 of the Worst Friends podcast. As always, I'm your boy, the pending millionaire. I'm a shot by parts. And today I'm not alone on set. Guys, you can introduce yourself.
Oh, hi guys.
Hey, ongea na sauti.
Jo.
Hi guys. My name is Michelle or Mia Mitch. I'm a Sunset either.
Sunset kwenda huko.
Oh, amechachisha man.
Sunset saa ngapi? Eh?
Wait, Sunset. Wananijua ka Sunset.
Yeah.
Akina nani?
Yeah.
Wapi huko? Unajulikana wapi?
Wananijua. Wajua tu wananijua.
Boy.
We have a...
Yo, Vitalis.
Okay, yeah.
Oh, please.
Vitalis tu, hakuna mambo mingi.
Jana Gemini. And today we have a guest. Kijana, introduce hapo hivyo.
Wagon, Jeremy kwa yes, unaweza niita tu Maina.
Nice.
Yeah.
Sawa ni Jeremy Maina.
Jeremy Maina. Eh, Khalil Maina. Identity crisis.
Kabisa.
Jere, Jere.
Ni venye bado sijafika hapo.
Msako na identity crisis.
Sijafika hapo kwanza.
Sawa. Nice.
It's okay.
So we've had a crazy start already. Nilisema hivyo last week. So far, we pushed out episode 1. Guys, stay tuned every Saturday, every morning. I'll be dropping a new episode, a fresh episode with all these guys.
Woo.
Now, so far, tuko na 81 plays.
Man.
We can clap for ourselves today.
Yay.
Then just continue sharing.
Yeah, man.
Yeah? If you get this episode 2, share na like 5 people to, and we'll thank you guys. Yeah?
Wase 15 si 5.
Hata 15 bana.
Si five.
Bana.
Atambao.
Naona hata naambia watu wa share kama vile waga na share nini za watu.
My partners.
Ah, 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 ah,
Bana mshaka reels.
Si hiyo, si hiyo.
ah, ah, ah,
Aje.
Kuko na hii kitu ingine watu waga wana share sana.
ah, ah.
Hiyo, hiyo, hiyo.
Vile wanashare my reels pale gram.
Ah.
Share the podcast bana.
Bas.
Nasikia si reels.
Si reels anaongelelea.
Ni mimi niko nje.
Labda ni hiyo. Ni nyinyi ni mko mbali.
Hey, guy.
Anyways, let's get down to business. So, how have your weeks have been? How has your week been? Sorry.
Kizungu imeenda.
Jo.
Bana, it has left the room.
Ako chini.
Yeah, we can start from Michelle.
Hey. Wa. My week ilikuwa to the happiest week ever. We wacha.
Heri wewe.
So to pay details, bana, we want to hear the tea.
Being the Lulu is always the Solulu.
Achia hapo tushajua.
Being the Lulu is always the Solulu.
Nini?
So guys, hiyo motto evil, it's made me, as in, imefanya nikuwe so happy the entire week because yeah, hiyo maneno ingine sitaongezea, but also imekuwa tough juu ya shule.
Yeah.
So unajua tu KCA vile tu inatufanya.
Have you been productive in school?
Yeah, so school, maisha na raha.
Uongo, uongo.
Wazi.
Exactly.
Anyways. Yeah, Jere, tell us about your week.
Kiango mnataka nianzie wapi man?
Nakaa iko na drama.
Oh, sicheze.
Anzia Monday.
Yangu iko na drama mingi.
Yeah.
But siwezi complain. Wiki imekuwa tu. Yes, unaona mambo mengi imefanyika.
Yeah. All right.
Kwanza niko na story nyingine. Hiyo nitawapatia. Hiyo relax.
Wagoje till the end of the episode watakuwa wamepata.
Hiyo bas.
Stay tuned.
Hiyo stay tuned man.
Anyways, yeah.
Hadi mimi mtaka kujua wiki yangu man.
Si ndio bana?
Kwani kwa njia ya nani mwingine?
Mimi sijui Misha amesema wiki yake imekuwa aje. Yangu hakuna pesa manze.
Ni January manze.
Sans na furaha.
Acha tu tuendelee kukarada manze.
Lakini unajua unatafuta yana
Ako na nini
Hey!
sijasema
bana?
Si hatuna hiyo.
Na mimi sina.
Surely.
Si labda uko nini?
Azi.
What's happening, guys? Ai, hapana, hapana.
Lakini wewe hadi huwezi dedition na Nigeria lakini.
Ai ba.
Juu guy.
Hujaiva.
We hiyo
We, nitatag Michelle hapo chini guys. I'll give a poll mtuambie kama Michelle ameiva ama hajaiva.
Aki guys.
Yeah.
Hata tukanyagie tu hiyo basi.
Kijana mpita mpaka.
Yeah.
Tutaonana after podcast imeisha.
Nice.
Mimi sionangi.
Anyways, I've had a big week. Finally guys, nimeingia 19.
Woo!
Hey, nishakuwa mzee bana.
Hadi ana pesa na 19.
Wapi? Bado. Bado.
Ajoin Illuminati.
Bado kuna mahali penye hawezi ingia sahi. So yes, hawezi.
Wapi tena, wapi tena? Hey, it's been nice, it's been nice.
Embassy.
It's my birthday week. Vibes inaendelea poa. I've had a nice week.
Hatujapata keki.
Hata keki si lazima mkate.
We relax kwanza. Relax, relax kwanza.
Yeah, that's how my week has been.
Kwani relax, mwanaume anakuanga na birthday week.
Ah, kwenda huko.
Wallahi.
Bana. Amesema wiki yake imekuwa fiti, kwani yeye ni msichana bana?
Bana.
Ah, zi, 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 zi. But I've had a nice week though. Finally got back to school. Tumerudi, tumeanza kusoma like kabisa kabisa sasa. Si kaile wiki.
No one's business, man.
Yeah.
Mimi bado sijaanza kusoma.
Kwenda huko tuko daro moja.
Lakini ako peke yake, yeye ameanza kusoma. Mimi huwa nampigia story dara.
Distractor.
Yeah.
Mafi.
Guy.
So anyways, another part of my week ni hii ngoma imetokea hii ya Mzabibu, hii challenge manze.
Hadi sijui.
Hujaisikia hii Giriama song? Mimi kuna TikTok nimeona. People are not they're not giving a fuck about other people huko nje. Niliona Charlene Ruto amefanya hiyo challenge. Have you read the comments?
Huyu ude majaiva.
Ashafanya?
Ni yule dem si mtoto wa Ruto
Shit.
Kai, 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 kai.
manze.
Wewe,
Hadi naweza dakwa manze.
We, we. We ukikuja uko solo.
Utafanya tukujiwe.
hii podcast itakuwa cancelled. Young man.
Mkinikujia naishi pale Garissa.
Eh? Ama namna gani?
No. Ni route 47 ama ni wapi? Naishi huko.
Yeah. But the comments on that post were crazy.
Kwani she's done? How come sijaiona?
Tuingie TikTok basi.
Abu acha niwatafutie. Nakwambia nilicheka. People, watu hawana huruma huko nje. Ilikuwa imepostiwa na sasa iko 1.6 million views.
Baba ni mkulima.
Ujue how crazy people are. Ni huyu dem anaitangwa sijui Charlene Ruto 001 ndo alipost. So the first comment yenye ilinibamba hapa hivi, wacha nifungue hadi. Watu wanaanga mchezo.
Ni?
Eh?
Si tunangojea kitu huyu mtu atu. Unasema ni?
As I get the video, simuendelee na story
Oh.
Ah.
ingine manze.
Ah, we nawe.
Tuendelee huku kwa sunset manze.
Hebu Sunset tuambie.
Sunset.
Sasa jua isiposet, jua kaa ingeset ungejiita aje manze?
Hebu kwanza tuambie nani anakuitanga hivyo.
Ungejiita.
Uzuri ina settingi. Ah, uzuri
The question is,
Hypothetically kama ingekuwa ina set.
Sa anko
bora kuna ingine ina settingi.
yako ni jua kali ama?
Hiyo ni kali, hiyo ni kali.
hey, mambo imechemka hapo.
Ati anko yake ni nani?
Sasa hiyo jina imewasumbulia nini kusema tu ukweli? Si ni the fact that napendanga sky.
Ati the fuck, the fuck.
Ati unapenda?
The fact that ai jamani.
Factoids, factoids.
Oh, factoids.
Bu relax. Ati umesema?
Sasa kama ungekuwa unajiita hivyo ungekuwa unajiita aje?
Si sasa si Mitch. Ama
Na kama ungeitwa na si Mitch ni mchele bana.
mi nimeshachoka. Huyu shida yake ni gani?
Sorry to all the Michelles out there.
Man,
We have nothing against.
Aje.
We have nothing against.
they harass me. Jina ni Michelle. Kama si Michelle ni Mia Mitch. Kama si Mia Mitch ni Hol Mia Mitch.
Ha?
Kama si hiyo Sunset.
Ah.
Ati whole what? Hey.
Ni Hol Mia Mitch. There are some people who know me by that name.
Ati hall.
Yeah, like H.
Ebu spell your whole.
Hall ya full ama ya shimo.
Unajua kuna unaweza kuwa mtaro.
Ya full ama shimo.
Actually ni HOL.
Eh?
Ya shimo.
Bila E. Sasa ni HOL.
Oh, hall.
Meaning.
Si bado tu inamaanisha the same thing ama?
Okay. Ilikuwanga like handle yangu kitambo.
Ilikuwa chini.
Bana, hiyo ilikuwa ukiwa high school.
Hiyo na ilikuwa chini bana.
Bado juzi nimeona umepost juu ati yo Kangubiri Girls. Hebu tuambie hiyo story. Mlikuwa mnakimbiza nini?
Kama if there's anyone mwenye atasikia podcast na alikaa hiyo shule, tulikuwa wanaume. Hiyo shule hata ilikuwa ya mademu.
Eh?
Yeah.
Sa
Because apparently we strike thrice.
Ah,
why?
In a nini term moja tuka strike thrice.
jamani. Yeah.
So hiyo yenye nilikuwa nimepost ilikuwa like the first strike. Juu tulisikia day schools walikuwa wamestrike na sisi tuko. Yeah, I know it's crazy, but tulikuwa like sasa mbona wao wako na sisi tuko na tutaki kufanya exam? So vurugu hapa na pale. And let me tell you, Kangubiri ni wanaume.
Wewe ulikuwa among them vibaya sana.
Obvious.
Ring leader.
Mimi, I was the calm person. Mi nilikuwa tu wa kutulia.
Kwenda huko.
Wewe unatupima.
Tunaona na kuchachisha. Unajua, at that time I was a prefect. So, you know,
Prefect wa nini?
Umrazi, wewe ulikuwa mrazi high school manze.
mi sikuwa mrazi.
Wewe na usiongee kwanza.
Nilikuwa mcool.
Haya. Tutaanzia kwako.
Nilikuwa prefect wa DH. So,
Kudema tukudisha.
Na hadi hajanona.
Anyways, I found the video, guys.
Ni ngoma. Anyways, the first comment hapo. Charlene, surely babako hawezi kununulia ring light.
Guy, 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 guy.
Tulia, hata mjasikia response ya mtu wa kwanza.
We.
Wewe usikii babake ni mkulima.
Shh,
Oh.
Haya.
He bana.
Watu haweki ude manze.
Lakini mbona mi sijai get mbona watu wanamwingilianga.
Zi, usikii hii video mali kwanza mali imesetiwa, hata nyinyi mkiangalia.
Okay. We, tushikwi na wewe.
Just go to TikTok, search hapo tu Charlene Ruto. Utaona hiyo ka kitchen mali wako. I don't know hadi ana dance na nani. Ndio maana watu wana comment vibaya vibaya.
Anakwanga tu freestyle huyu dem.
Freestyle saa ngapi?
Na hadi hiyo vida si safi.
Hata video sasa kwani hata by the way, that's a real
Hebu nione hiyo video.
Guys, guys,
question. Ati kwani
Hebu nione.
easy, easy with her. Ni nini mnamsumbua?
hamna iPhone?
Easy with her.
Zi, uni mtu wa prezo lazima aset the record manzi.
So,
Asika toa video kaza zako Michelle.
Unajua na awa
wa, wa,
Hebu
Umesema
wa.
We run it, we run it.
It's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Lakini on a light note, anafaa kuwa anatoa good quality content kana anataka kufanya TikTok manzi.
si yako kwa nyumba ya rafiki yake. Kwani si babake
Ai, hata kama hizi ni nini?
umejuaje?
amemkataza afanye ni
Umejuaje?
Unajuaje huko si State House?
Umejuaje?
wewe. Ushaona status ikikaa hivyo. Hiyo nyumba inakaa ya mtu wa Juja.
Ushaikuwa status wewe?
Bana.
Eh? Jaba.
Wallahi. Sawa.
Jaba.
Lakini umejuaje hiyo ni nyumba ya rafiki yake?
Sawa. Msijali. Kwani inaweza kuwa manzi yake?
Ushaikuwa hapo, si ndio?
Inaweza
Ushaenda hapo bro.
Nimekwambia, sisikie.
Atuambie alijuaje.
Ushaifungua for those people who have Insta, not ilikuwa Twitter but right now inaitwa X.
Like your ex.
X iko na wewe. X iko na mambo. Unafaa uingie X, lakini ukiingia X unazima, unapunguza brightness. Juu jirani wako akiona,
Unapunguza humanity.
Ha?
mambo itakuwa imechemka. Wewe ndo tutaona sura yako mahali fulani. Unaona? Sasa ndio nakwambia ukiingia utaona hiyo, utaona nyumba huo mtu, sijali. Unaona?
So yuko
Ni rafiki yangu.
Ah.
Anyways, back to the video. Msee mwingine anauliza tu hapa.
Unajuana hadi na vienyeji.
Nime overthink.
Mnajuana hadi na vienyeji. Lakini hapo kwa ex hapo umefikiria vitu.
Nime overthink. Ah, zi hata si hivyo vile amesema story na nyumba nini and then mambo mingi.
Wewe unajua hadi hizo makeja.
Ai. Hata sikuangi ex.
Anyways, back to the video. Nasema ati kwani hii challenge walifanya na calculator juu hii kamera uwe.
Jo,
Oh my days.
Hey, kamera, by the way, this video is poor.
Anatumianga iPhone?
Mi sijui manzi.
Wait. Ati ametumia calculator?
Bwana.
lakini hiyo video imechoka.
Tecno.
I think TikTok wanafaa kuongeza ile button ya ku dislike manze. The amount of hate on that video is ni mingi sana.
Ni yeye angezima tu comments kama alikuwa anajua atahetiwa hivyo.
I think ni beshte yake ali post because the time I saw the post ilikuwa inasema sijui Lagat Roni, then sasa naona imechange jina inasema Charlene Ruto. And the account I think iko na almost like 2K followers, so it's not her official account.
Oh. It's not hers.
Yeah.
Wewe beshte yake tu, but it's okay.
Best yake amechoma.
Guy, na hate. Acha msichana have fun kama normal person.
Normal person nini?
Even though yeye ni mtoto wa nini prezo, so si
Ako normal.
We'll beep that out.
Mr.
Acha tukanyagie.
President, mi sina ubaya.
hata mi nimemtetea tafadhali.
Mi nitadedi leo usiku, msinitafute.
Tunajaribu kumsaidia huyu ndugu yetu, amekataa.
Nyi mnajua tuko na listeners ma followers wa Ruto manze.
Huyu mwingine ndio mnaweza mkujia, si sisi.
Mnachoma, mna ban.
Mi nitadedi leo usiku.
Utakujia vibaya sana, eh.
Kuchinje chinje. Eh?
Hey, wait, but hizo story tulikanyagia, tuliachia huko last week. We don't want to talk about them. But there's a walk on 27th, hii weekend I guess, yeah, against femicide. All ladies listening, you can go. I think isa itakuwa the day tuna drop hii episode. Juu leo ni 25th, yeah, it will be on that Saturday. They'll start the walk at Jivanjee. If you want to join in to stop against femicide, mnaweza enda.
Wasa wanatembea hadi wapi?
We,
Yes.
Sasa mimi sijui hadi
Stop femicide.
relax.
ati kuna mse alafu tena under that post, yeah.
Siko ubaya. Hebu relax kwanza. Tukisema kitu kama genocide, sinamaanisha ni watu wengi wamekufa.
Yeah.
Femicide, watu wangapi wamekufa?
I think so far kulikuwa na list like 8 people.
8 people.
Known cases, that is.
8 people, 8 people mnaita femicide.
Madenge.
Yeah.
Hey, you know, it's rising, it's scary and happening in a short span of time.
We.
Na ni jenda moja.
Isha isha.
Yeah, it's crazy.
Unasema yeye nini?
Isha isha.
Unasema yeye nini?
Madenge.
Like nasema
Anyways, we are not misogynist, msitukujie kwa comments.
Bana.
Nini? It's happening and it's real and it's serious.
Msituripota tu cancel manzi.
Ni sawa, hatukatai ni serious, but tafadhali tafadhali.
Exactly. Hakuna o a e.
Si hivyo, sisikie.
Ah, tutaenda kutembea.
Seme
Yeah. This Saturday, leo manze.
Tutaenda kutembea. Wasa wanatembea hadi wapi?
Hadi wachoke. A lot of the crazy thing niona kwa another post, badala mtu akuwe serious anasema if femicide is the killing of the feminine species, what is homicide?
Oh, niliona hiyo kitu.
It's the killing of homies.
Mahomi.
Hormones.
Hey, watu bana wako na mchezo. Anyways, I guess I got like the 10th minute of the episode. I'd like to read out the comments of our first episode. Naona wasee hapo wamechangamka sana. We'll also leave a questionnaire hapa Spotify. Interact with us, tell us what you want to hear. We value your feedback sana sana. Mtu wa kwanza hapo anajiita sijui Edunaches. Alisema hapo kwa manzi wa kipara zae, hatuwezi kuwa na vipara sote. Ni akuwe na nywele. The other one, no. The next guy tu ni kutuambia big up nini nini. Anajiita sijui aje Smadi whatever.
Eh?
Smaditings.
Smarty thing.
Hey, tuko na
Wazing ni kupiga tu barota.
Tulia.
hey, Smadi things big up.
Kabisa.
Naona uko na fans hapa hivi. There's another guy anajiita Patrick Stan atuambia finally it's out of the group chat. That's cool, that's cool.
Usiwe.
Zi sio mimi.
Bana.
Zi.
Eh.
Mimi ni the pending millionaire manze.
Patrick.
Kimiru.
I'm a shot by we zi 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 zi.
Oh, nzito hiyo. Oh, haya, sawa sawa.
Tunataka kusikia hiyo. Hiyo.
Yeah, those are bad memories bana za high school.
Hiyo.
Ndio tulikuwa shule moja na uchampe manze. Yeah.
Sasa si ndio tunafaa tuambiwe.
Hapana, hapana. That's for another episode. Tukifanya yeah, back to school vibes.
Hapana, hapana. Leo nachangamsha hii kitu.
Not today. Not
Good.
Leo nawapea story zote
today.
Jo.
Very importantly.
za kuhusu kijana wetu.
Na mwende msikie Clinch pale YouTube.
Big up Lord Clinch, even though you don't listen to our podcast.
Jacopoditin. Apoditin.
We listen to your songs. I also big up to Bentos. Watu wengi wameshinda wakiniuliza hii ngoma ya intro ni ya nani.
Hii ni ya Bentos.
Vibes on vibes on vibes.
Yeah, listen to Bentos bana. Akona fire bars. He also has a new song coming out.
Ati?
Inaitwa Lavidavi.
Manze.
Kama mjasikia hiyo nini? Tangu aje snippet.
Ni mimi niliimbiwa, guys.
Got kwenda huko.
Ni mimi niliimbiwa.
Na sura yako mbaya.
And now,
Na hata kuimbia wewe.
Eh.
Uzuri ni ati sisikii comments zenu. Mimi najua ni mimi niliimbiwa.
No, swali ni moja.
Kwenda.
Ulifanyia nini ndugu yetu?
Akina shangaa.
Hey!
I don't know.
Violence.
Shida ni gani? Ama unataka flowers?
Ya nini?
I've tried.
Tumesema wimbo inaitwaje?
I've tried.
Inaitwa Vibes on Vibes. Out on all platforms. I guess it's on YouTube, but not Spotify yet. But tunamwambia yeke. Then also the last guy alicomment hapa anaitwa Samuel Getao 18 hours ago, our latest listener.
Wewe huku comment.
Anasema haga ina to excite too. I guess alikuwa anachangia hiyo part kwa tunaongelea haga whatever.
Yeah. Fisi.
Mafisi tu, but we big up, big up Samuel Getao, yeah.
Niko unaongelelea hadi mahaga.
Kwani hukusikia?
Azi, no.
Hii.
Hiyo part mngesema tu hata hadi mseme kuna haga konde, kuna haga zimechoka.
By the way.
Ushaona hizo zimechoka bro.
Eh. Wallahi.
Sasa zenye zimetoka ni gani?
Unaweza anguka hadi kwa barabara. Hazikuangi smart.
We
Please forgive us. Please forgive us. We have nothing against you.
Kama yako imechoka, tia bidii ukuwe wenzako.
kuko na
Surely.
We are really sorry.
Nyie ndio mnafanya hata tusitake kuvaa nguo nini, but ni sawa, it's okay.
Penye yako imechoka
pana.
Yako imechoka, si ndio?
Sasa sikia, nilijua. I knew it. I knew it.
We
Azi wewe umejigeuzia solo.
sana.
Aki guy.
Anyways, Michelle ana mse wa Valentine's, if you wanna, nitamtag hapo chini kwa Spotify.
Huwa na dance.
Yeah, ana dance sana hapo TikTok pia.
Nataka tu flowers na chocolate. Hiyo tu.
Peke yake.
Hakuna pesa.
Peke.
Hata msiweke pesa, hata hitaji.
Na teddy bear.
Hata teddy bear ni sana.
Kama unaweza imba hizi wimbo za mapenzi, anataka au pia.
Flowers. Bas.
DM J Melody.
kabisa.
Michelle ushajiuza na mali yako yote.
DM, DM ni DM. Tuwezi kosana bei.
Eh, eh. Seme hivyo,
Bei ya nini?
Ala.
useme hivyo. Eh, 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 eh.
Kama
Pause, pause.
Eh, eh, eh.
anaelewa it's okay.
Z,
We
Hey
No,
Z, pause.
yo.
kama anaelewa it's okay.
It's not what you're thinking, guys. We are not advocating for that.
hapana, hapana.
Ni that msee.
Nienda amesema.
Achana huu msee huu.
But unajua kuna comment nilidelete hapo Spotify, ni msee aliniuliza niko wapi hiyo link ya OnlyFans.
Unajua si
OnlyFans gani?
Si, oh, by the way, nani alisema
tukitoa parting shot ya last episode, ule boys alisema atakuwa na OnlyFans bana. Mtu wa kwanza kucomment alikuja comment hiyo ati hamjatuma link ya OnlyFans manze.
pana. Relax. Ilikuwa boys ama ilikuwa mechi?
Mi chakuwa.
Amicha hakuwa last time. Actually, by the way, to big up Jess, Jess ako mtaani.
Mi kasi
Mimi nimefanya nini?
Jess no kichwa wake konde. Ko pale anasikia kudedi.
Bana.
Kumbuka last episode akiongea chafu vile niko na malaria.
Lakini wewe buda naye unapataje malaria manze? Kwani 205?
Azi, nilizaliwa hivyo manze.
the guy is weak.
Una immune system.
Kijana unapataje malaria?
Ziwe mbona hukuja? Unageuzia nani na wewe pia hukuwa?
I can explain, guys. I can explain.
Hebu tell us where you are last episode.
Hakuwa na fare. Hakuwa na fare. Wasichana wananga fare.
Usipandishe mrembo boda boda.
Wapi?
Anyways,
Hao Nairobi
Kenye wanasema ni uongo.
it's true guys. Yeah.
It's a lie.
Nimetu atu hamna sizionyesha na evidence kwa audio, but I have the text.
Jess atapona manze.
Pona haraka manze, watu wanakugoja hapa next episode.
Watu hawakungoji, unadanganywa ndo upone.
bana.
Si hadi ukuwe mzuri haki, guy.
Kali kali kali.
New year new things, au sio?
Yeah. But nakumbuka before upate malaria, msee ananiambia kuna mali nimehama hivi, naanza kusikia baridi baridi. Kumbe ni malaria na
Mse unachoma.
Sema leo namwanika pia.
haiko baridi manze kwa hiyo keja.
Acha niwaambie
Haiko baridi.
Unasema nini?
hiyo keja haina mabati.
Msee kuja kuniambia nasikia baridi sana hiyo keja.
Tina mabati.
Zi, lakini haina tiles hadi chini nakanyaga tu matope, naingia kejani mguu tupu manze.
Unaishi Mathare.
Comrade. Comrade things.
Zi, unajua hadi choo ni ile flying toilet. Sasa naelewa tu kijana manze.
Msee amenililia, kuna baridi. Kumbe ni malaria, lakini hizo at least ulipona sasa.
Ni wewe ndo ulielewa vibaya.
You welcome.
Hiyo baridi ilikuwa ni
Ilikuwa tu baridi baridi mse.
unaona.
Kwa sure si nani uko hii
We cheki, ilikuwa baridi lakini sasa
Alivunjwa.
stage
Oi.
nimepona manze.
fulani,
Sasa yako sawa.
Zi, cheki Mitch pia na dancingi.
uko hii stage fulani.
Niliona comment ingine ati ukisikia baridi baridi ujue umefika window stage.
Window stage sasa ndio ama nani?
Ndio upepo inakupiga. But we have nothing against you.
Najua nani anaweza kuwa alifanya nini?
Yeah, but we have nothing against you, bro.
Lipia, usiogope.
Yeah.
Enda tu ni matembe peke yake.
Ai.
Mse anasema nini?
Ni matembe tu, sijali.
Ufalake.
Hii ni ufala gani?
We.
Okay.
Nakwambia story leo imedrift what I was planning.
Huyo alikuwa ashatupanga na vitu zingine hadi hatujui
Bana, I was planning, hey, but it's good though.
Sijui ilikuwa tuseme sijui wimbo zimetoka.
Mm-hmm. Hiyo ilikuwa ya Michelle. Michelle is our resident entertainment manager. Eh? Anafaa kutuambia what's up, what's happening out there.
Yo, yo. Mimi sijaingia nini, but story ya umse anaitwa je?
Mm-hmm.
Miracle Baby.
Mm-hmm. Oh, by the way, nilisikia amegonjeka manze.
It's serious. Mbona unacheka?
Fanye mira.
Akigai. No, it's serious.
Atapona, atapona.
Ni hiyo jina, ni venye
Sasa ati sijui like the official name. Sisi tunajua Miracle Baby. Kwa packaging,
Yeah, by the way, hata nilisikia.
sasa unaona, so ukisema Miracle Baby amegonjeka.
packaging, packaging.
Bana, na anaitwa Miracle bro.
Then
Anaitwa
Uko
mnajua
Miracle Baby,
Sasa ni
kugonjeka man.
alafu
mafans
hivyo ndo vile niliingia
anagonjeka.
Miracle Baby.
Nairobi Gossip Club na kuwa na comments kaa hizo. So ikosi ni nyinyi.
Azi.
Ati hivyo venye anaitwa Miracle Baby si afanye miracle basi apone.
Mi hadi sijafollow hadi Nairobi Gossip lakini sasa unanigeuzia tu. Sasa hiyo yake Miracle Baby atapona.
But then niliona hao wase.
Anahitaji appeal, ana appeal 1 million, 1M.
Anaitwa
Wow, that's serious.
wasa wanachanga.
Hiyo ni serious.
Sasa si wamesema waeke pay bill ndio watume.
Sasa kaa kuna base ya kuchanga, mchangi huu kijana apone manze.
Joe? Yeah.
Alafu Playboy Carti anatoa album.
Hey, that's cool. But then niliona, hii wiki nimekuwa tu internet sana.
Nani anasikizanga Playboy Carti?
Zi.
Si mimi. Hapa.
Weka usikizi uko chini.
Umse.
Msinipige.
Hatuwezi kupiga.
Huyu msee anasikizanga Jay Melody manze. Anatuambia nini?
Kwa unadhani wewe
Guys, si hivyo.
Ai, J Melody
Mabongo.
As in, si
hebu we
hata mmempandisha J Melody.
hivyo.
Ni Alikiba.
As
Huu
Huyo
in, si
mwaka hii.
we Alikiba ni big tune man.
sasa hata mnisikizi.
anasikia moto band bado.
Bana.
Ndio hiyo.
Hata mnisikizi.
Haya, acha tukusikie basi.
Yeah. Aya, appeal.
Aha.
Mi nasikizanga Arbantone peke yake.
Mhm.
Oh, sasa na hizo zingine. Bongo nayo ilinikataa, lakini tunaisikizanga kwa sababu ya trends za TikTok pekee.
Wewe ni TikToker tu.
Gani hizo?
By the way, follow me Amich hapo TikTok sana. Ameappeal sana.
Bana, mnifikishe thao. Niko kwa njia ya kwenda thao na mnifikishi.
Bana. Anataka tu kujoin kuanzisha live zake pale TikTok.
Bana.
Tap tap the screen, guys.
But hakuna kitu cringe ka hiyo manze. Hey, TikTok is so weird.
Hapo saa 8 usiku mtakuwa mna tune in.
Naweza kuwa nikiwaletea mambo moto moto.
Jamani.
Awe yako imepoa msee.
Kai.
Enda home.
Ah!
Enda home.
Hey, hey, hey.
Anyway, nimeona story ingine ya another dem anaitwa Chelsea Dirango.
Enda home.
Umeona?
Zi.
Huyu dem amebuy apartment, anabuy stuff, alafu tena unaona hapo, oh, na unajua malido zinatoka.
Kwa
Si OnlyFans manze. Huyu dem ametrend. I don't know mbona mjamuona.
But I'm thinking
Ni ndio hapo search bar mweke Chelsea Dirango jo.
Oh.
hatuendi.
hebu acha kwanza hata tuone.
Hebu tafuteni Chelsea Dirango, mtashangaa sana.
Wallahi juu siko ubaya lakini hadi naona OnlyFans
Ah, Instagram
Ama tuingie OnlyFans.
inalipa.
Leo OnlyFans inalipa.
Hey!
Wewe pia fungua yako msee.
Pia mimi nafungua wallahi.
Ah.
Serious.
Eh.
Atakuja kujimarket, tutamuuliza how
Hiyo kitu
Bana.
is the adult movie industry.
yeah.
Sa hebu imagine sa boy amefungua OnlyFans yake ka huu bro yetu hapa.
Buda.
Alafu sana ananiambia msee kama mimi hapa toa hapa ati buda
Ah, siwezi, asisikie, siwezi.
Tulia, tulia.
nimefungua OnlyFans. Mwende mcheki content pale.
Shana madem manze.
Bro, alafu anasema lakini hiyo ya kwanza sijapata madem sa niko hapo solo.
Shana madem wa chuo.
Eh.
Anaanzisha biz,
But
Bro.
anaanzisha shughuli.
sisikie, acha nikwambie, nikiweza fungua.
Ndio sasa hapo anajishughulikia mbaya. Hadi machozi natoka.
Eh, wewe na wewe sasa unaenda mbali jamani. Sisikie. Tuko serious. By the way, nikiweza fungua OnlyFans. Wallahi, heri nilipie.
Azi.
Serious.
Zi, tafuta dem anaweza kuwa interested.
Zi, tafuta tu
Mkuwe couple.
Hakuna.
dem msee.
Wapi?
Mkuwe couple on OnlyFans.
Juu mi siwezi ona hizo vitu
Nani? Hakuna,
Ndio.
zinabo.
hakuna.
Unajua madem wataenda kutafuta manze. Utapata followers, utapata pesa.
Sisikie, acha nikwambie. Hawa nani?
Unajua wengi hapo ni wanaume wanaenda kutafuta OnlyFans.
Ushaingia Westlands usiku wewe?
Azi.
Ah, hebu tuambie sasa Westland scene.
Unafaa uingie Westlands, kuko na hiyo inaitwaje barabara.
Alchemist.
Acha na Alchemist, Alchemist hata siku hizi na bo.
Na Micha anajua kila mahali.
Kuko na hii barabara iko
Bana, siko ndo anaendanga wa baba.
Si hivyo.
I wonder.
naona Unga House hiyo katikati hapo.
Aha. Yeah.
Unafaa ufike hapo. Alafu kuko na joint ya nini? Johnny Walker, hiyo barabara imepotea jina.
Yeah.
Hapo unapata wenye hey, wale
Sa
Hiyo ndo
skilled
hapo ndo utapata wa OnlyFans sasa.
kuendanga ya West. Si ndio?
vibaya sana. Sisikie. Na hapo vozi unajua ingekuwa si kama wa for those people, yes, poleni sana.
Azisema tu msee, kani kucancel watacancel.
Wale wa kama unajua ushaipokea mmoja wa hii upande wa town, pole sana. Ah, yes. But au mamanzi wallahi ni mapainting.
Huh?
Face card.
Ai.
Face card nawapatia 7.
Lakini hapo hivyo chini imepepetwa.
We usicheze.
Mbaya sana.
Lakini napepetwa na mtoko na Mercedes.
Ah, hata kama
Azi.
But we
Lakini kuna tu broke boy fulani huwa anaipepeta. Akisikia tu ameboeka,
Z.
ana save save.
Ona.
anamwambia niko hapa hivi tokea.
Sisikie, to all the fans out there, kama wewe ni boy, chagua mali moja by the way.
Ndio.
Wewe unaweza penda wapi? By the way, kwa hiyo part ya hizo comments waandike.
Kai.
Yeah.
Utachagua Westlands ama utachagua River Road? Hata
Azi, lakini River Road msee.
River Road wachana nayo.
Eh, wa River Road wamechapa.
Jamani.
wapi?
Tao kuna competition sana, achana tu na tao.
Lakini pale River Road sasa mtu analipa tu na pochi la biashara hapo.
Wapi? By the way, watu
Hapo huwezi tumia send money.
Ai, hapo si nimepitia, napitia mara mingi
Yeah.
unaingia kwani walai mna ni haya mimi
nimeona.
Azi ni Mitch.
As in siku kuingia
unajua mimi nilikuwa najua.
Eh.
Na by the way, Michi umesema unapitianga hapo sana.
Bana, Mitch anapitianga hizo.
As in, no. Guys.
Mitch anajua hizo stuff.
Ama Micha ako busy.
Siku na njia, sikuelekea hivi maside za Dubois manze. Unajua sasa kutembea uende ukisorora mashops, ukipita.
Usiku.
I can explain.
Wapi? Ausikii hiyo, by the way, usikii hiyo area, hiyo area inakuanga ni ile anasemanga kila wakati.
Kila.
Wewe pita utapokea yako.
Hadi saa ya jua.
Bana, hata saizi ukienda utawapata tu hapo nje.
Wala hata saa hii.
Wapi hapo ni wapi?
Wewe mpe tips.
Saizi za River Road nakupeleka uone.
Azi. Zi. Lakini mbona una oh, tunasikia pia kuna Mlolongo pale hivyo. Mlolongo pia ni area ya
Mlolongo.
Kunao.
mpepeto.
We.
Unafika pale unapata mali yako yenye imechoka, unaenda nayo kejani.
Imejaa vumbi.
Ati kejani.
Una bargain hadi price.
Imepigwa na vumbi.
Una bargain hadi price. Ai.
Sasa lakini hawa Mlolongo si inaweza kuwa 30 lakini kitu imepigwa na vumbi, ile jua ya huko hivyo
Imepigwa na jua.
Achana na Mlolongo.
Mlolongo.
Acha nikupe story. So, watu ambao walisomea Kijabe, poleni sana.
Shit.
Eh, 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 eh,
Yes.
Awizi.
Now let me give you the story.
eh, eh. Eh, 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 eh.
Time fulani tulikuwa naenda home.
Tulikuwa tumefunga shule. Ilikuwa tumefunga ama tulikuwa tumestrike?
Yeah.
Mimi hata sijui. Yes. So tukienda home tukaamua tushukie side for the people wenye walikuwanga wananunua vitu mbaya. Edu kwanza, enda kutag kwanza. Yes. Kwa wale ambao walikuwa wananunua vitu mbaya huko hivyo chini.
Yeah. Mwambie uko chini ni wapi?
There was a time kuko na mahali ambapo
Mwambie huko ni wapi?
Sema tu tusikie.
kunaitwa Mai Mahiu.
Panaitwa tu Mai Mahiu. Mai Mahiu na Kijabe. If you know, kama umesomea Kijabe you can relate manzi. Unaweza tuambia.
Bas, unaona. So sisi tumeshuka huko hivyo chini. So sisi tuko karibu kupanda, tushafanya shughuli, tumenunua kitu tulikuwa tunanunua, tumeamua kupanda matatu. Before tupande matatu, kuna huyu girldem fulani tu amekuja. Out of nowhere.
Yeah.
Wacha kuchachisha, wewe uko mjinga.
But yeah.
Out of nowhere, by the way, this shori amecome through. Sitasema yes petite. Jamani, yeye amekonda. Unaona?
Kai, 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 kai,
Shit.
Aka come through.
kai.
Wacha nikwambie.
Shit.
Huyu msichana alikuwa na the audacity. Tulikuwa watu wangapi? Yes, tulikuwa mtu 5. Akakuja na the audacity akituambia aje, kila mtu leteni mbao mbao 20 bob. Wala anakupatia.
Nako full blown.
Ni kama
But then, lakini unajua the reason mbona kuna
wallahi.
Fuck.
mapoko wengi Mai Mahiu, hiyo place inakuanga ni nini?
Ati nakufula.
Ni truck stop. Malori simama hapo. So mapoko wako kwa wingi.
Oh.
Ma lodgings ziko kwa wingi.
Sawa mabuda wako hapo au madem.
So hao madenge hata wanafisia hadi sisi maboi wa shule. Unajua watu kutoka shule kwa kutoka
Hakuna
Mlikuwa na
mnaenda hata
kufisia.
mado.
bila
Oh, mmesave save.
unajua mtu amesave bana the whole semester manze, at semester the whole term.
Semester.
The whole time.
Aende kule poko wa Mai Mahiu manze.
Shit. Mchana sevia poko sasa.
Sisikie.
What the fuck?
One thing. Hapo hivyo hakuna kusevia, hakuna nini.
Yeah. Yeah. Hata na so
We
Ati 30.
utapata manze.
So.
tiso.
Yeah.
Ati so ni mingi. Mwisho ilikuwa 70 by the way.
But then miss sijaienda by the way.
Mbona
Mom, if you listen to this, I
Wewe unajua aje?
unajitetea bro?
was never there.
How do you know?
Sawa basi.
Stories za wasee.
Zilikuwa zinakubamba. Nasema after form 4 mi pia.
Ah, wapi?
Mi na football moja yangu safi.
Mai Mahiu. Mai Mahiu wawili hivi.
Zi.
But
But that's a crazy way to lose virginity. Na poko.
ai.
Ai, hapana.
Ati ai sikia.
Wacha nikwambie, Mamori walikuwa wanatoka na nini? Unatoka na vest umeshikilia hapa. Wewe unajua ametoka kazi.
Wewe ushaitokea hivyo hivyo.
Sweat.
Enye vijana high school mlikuwa na
Usikande,
Azi, lakini
maneno.
usikande.
mkisema mbona unasema hivyo alafu unajitetea bado.
Mimi nilikuwa nawanunulia. Yes, kuna mtu ambaye ananijua na nilimnunulia vizuri sana akapokea.
Wewe ndio ulikuwa plug.
Wewe ndio ulikuwa una
Msee anachangisha hadi za kula poko manze, hebu niongezee
Mi si plug. Mi si plug.
What the fuck
kikumi hivi.
mayo.
manze.
Mi si plug.
Oh.
But high school was tough manze.
But anyways,
Amekaa dry spell wiki 7.
Hadi kukula poko mnachanga.
Bana.
Basi mi shule nilikuwa ndo ilikuwa haiko inabamba basi. Juu si watu walikuwa na acha tuchange tuende tununue pork. Hiyo ndio ilikuwa sasa walikuwa na changa.
Ati fuck.
Walai, wasa walikuwa na chango enda ununue pork.
Hata mzinga mko mnachanga manze.
Mzinga silikuwa so ushago alikuwa anakunywa machanga hapo hivyo. Hapo kwa fence wasa wanakunywa machanga si mchezo.
by the way,
Lakini kani ilikuwa fomu ya
Lakini watu
Kwani ulikuwa unasomea wapi?
kuchanga, ilikuwa fomu ya kuchanga ya kununua pork.
ya kudishi,
hao watu walikuwanga waongo. Kwanza kuko na watu wenye ukinunua nini, ulikuwa unaendea tei kwa hizi maklab.
Yeah.
Hao watu wanakuwekea chang'aa. Lakini wanasema ni blue eyes ama sijui nini.
Bana.
Shit.
Vitu zingine clear hadi ukiangalia hivi unaziona hiyo side nyingine.
Yeah. Hizo sili imevunjwa hivi manze. Yeah.
Bas, unaona. But anyways,
Sasa umetuma plug wenyu wa nini nini na nini. Anakuletea kitu imefunguliwa.
So plug wenu analeta hapo chupa nusu.
Bana leta chang'aa.
wapi?
Zia kwanza anara imefungwa imejaa bro, lakini hapa juu haina seal manze. Hadi unaogopa. Unaona sasa unakaa kwa jua hivi. Acha tuangalie kani chang'aa.
Ini ile ini
Alafu kwanza unajidanganya unaibariki. Unabariki kufa.
what the fuck man.
Mnabariki water.
Nye boy school mlikuwa na maneno, I swear.
But we enjoyed though. Kijabe haikuwa mbaya sana.
Man. Ati wewe unaongea uongo jamani. Kwanza enda alikuanga, wacheni niwaambie, leo nimwambie, leo nasema huyu kijana.
Sitoboy siri manze.
Hebu tuseme.
Kama mzazi wake anasikia hii, jamani, mzazi wa Patrick,
Leo alale tu nje.
Nianze kuhama mapema.
Anza tu kuomba.
usimfukuze lakini muelewe.
If my brother listens to this, this is a lie, msana chocha manze.
So there was a time watu walikuwa na strike. Lakini sasa ni ile yenye watu wanadanganya danganyana kindani ndani kwanza before mambo erupt.
Before mambo ichemke.
Bas. Patrick out of nowhere amekuja ka incite
Guy.
Wapi? Wapi uongo?
kidogo. Patrick, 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 kuja hapa.
Ai,
Out of nowhere.
Shit.
Ilikuwa actually shule mingi zilikuwa zina strike weekend.
Yeah, hiyo period, yeah.
Lakini sasa Kijabe walikuwa na strike na walikuwa wanachoma lunchtime, Ya Monday na wana strike, wanapigana on Sunday usiku.
Shit.
Yeah.
Oh, siku ya Mungu mnapigana.
Unajua the thing is tulikuwa tunachoma lakini hamfukuzi home. So that hiyo ndio ilikuwa inafanya
Ati?
Sasa mnaacha mbaki huko.
inachoma. Imagine.
Na si mngechoma tu fiti.
So Patrick
Lakini high school ukisikia usichome shule.
huyu ako na plug wake, sitamtaja, alikuwa na plug wake wa kwenda kuzima stima. Sijui ni kama wanataka mchezo wa yeah.
Oh, hadi plug wa kuzima stima jo.
Huyo ashikwe aseme si wewe.
We kulikuwa na mbogi. Ai.
By the way, mimi ni kijana mzuri.
Anajitetea tena.
Labda hata huyu ndio alikuwa huyo msee wa stima.
Lakini tulikuwa unajua the thing is tulikuwa tunajua ni akina nani na nani, but you can never say who that
Mimi sikuwa mtu wa stima. Yeah.
Say, oh yeah.
is. Yeah.
Usiwe
That
So ungekuwa snitch.
snitch.
it had to be confidential.
Ukiwa snitch nayo ungekuwa unachujwa, unapigwa
Na vile wewe ni light skin buda, si
Unararuliwa.
manze.
ungepigwa.
Vibaya sana.
Unaona? So
Light skin amesnitch.
Angependa masnitch.
What the fuck?
Hiyo ingekuwa imechoma mara mbili twice.
ati mara mbili.
Si ndio ukuwe light na labda uanze kwenda kunini kusnitch manze.
So after that Patrick alikuwa prefect. Aliwaambia hiyo
Hiyo naye tunakumbuka akisema alikuwa
Alikuwa prefect wa nini? Lakini
academics.
prefect.
shit.
Ushisikia kitu kama hiyo wewe?
Kwani ilikuwa tena prefect ya masomo?
Kwani aliwaambia?
Kwani masomo ilienda vibaya?
Azi mimi nilikuwa tu najua ni prefect lakini academics bro.
Mi idea I thought labda ni entertainment.
Cheni waambie Patrick alikuwa wa academics. So wakati watu wamestrike, watu wamepigana.
Leo nakwambia manze.
Yaani enda kusoma.
Wapi? Ulikuwa unasikia tu deputy. Patrick, Patrick uko wapi? Kuja. Nataka unitolee watu wote. And then the principal anakuja hiyo masaa usiku tu. Anakuja. Patrick! Principal alikuwa actually, sorry for the Cambodians in here. Yes, sama mwenye anasikiza. Alikuwa anakuja. Nitakunyonga, nitakuua. Unaona? So hiyo kusema nitakunyonga, many people walikuwa wanajua.
Oh my Jesus.
Rafiki yetu
Oh.
ameenda side ingine ya kupendezwa kidogo, lakini anyways.
Wait, Prince alikuwa dem?
Zi. Alikuwa na sauti ni mbigi lakini alikuwa na sauti
Haiwezi kuwa dem.
Oh.
ndogo.
Mtu alikuwa na mkono ingine inakaa donut. Hata si donut, donut hata ni ndogo.
Manze. But nasikia alichujwa after sisi tumeshamaliza fourth.
Huyu hata nafaa, huyu hata huyo shule hata nafaa apelekwe hata ni ya Turkana ama Mandera.
Iende tu Lodwar.
Man
Oh.
Mimi alikuwa beshte yangu manze.
Of course.
Sindisikia
Ndio.
Academic prefect.
beshte ni ngozi ya matako ama.
Kwenda huko.
Si beshte ni ngozi ya matako.
alikuwa na iko, alikuwa anafanywa hivi.
Alikuwa beshte yako. Oh.
Zi. Si yako beshte yangu.
Na beshte ni ngozi ya matako.
Zi, alikuwa mwana wangu basi.
Ndio hiyo.
We were on good terms. We were on good terms.
Sawa, sawa, msoma beshte.
Ai, kwenda.
Haki ya nani? Guy.
But anyways, Patrick alikuwa kijana mzuri. Mzazi wake kama unasikia hii, alikuwa kijana mzuri.
Yeah.
Mimi ni ule kijana ambaye rafiki yake.
Hata mi alinisaidia kupata loka pale shule, loka yangu ilikuwa imepotea.
Na mattress ile siku iliibiwa.
Hadi mattress ilikuwa imechomeka katikati.
Timatri
Alinisaidia sana, Mungu atambariki manze.
Yeah. You are raising a fine boy.
Jo.
Anyways, hey.
Guy.
So far I think hey, tumedrift sana from today manze.
Sasa amefika miaka 19. Anaongea tu English man.
Msimwachilie. Huyu mwana anaongea kizungu, msimwachilie man.
Aki oye.
Azi, leo mmeapili kunichomea tu nyumbani.
Lakini asihame kwa nyumba, bado ajui hata kumop.
Bado ni kijana mdogo.
Kwenda. Bana mnafanya hata nisipate nini.
Hata kumob. Lakini uko sawa.
Mnachoma.
Bana.
Ajui kupika chapo, sasa asihame bado.
Mnachoma. Oh, unajua?
Mimi ni ule msee.
Au boys, hey, chef.
Lakini relax, relax.
Mimi ni ule msee.
Unajua kama wanaume si lazima. Wewe msichana unajua.
Yeah.
Ai.
Mitch, next time tukuja pod unakuja na chapo zako manze. We need snacks.
Mimi sitakula hizo manze.
By the way.
Na vile mimi wanamgeuzia si anaweza niwekea hata dawa ya panya.
Ai.
Mimi sitakula.
But why? Really?
Utaniweka dawa ya panya.
But why?
Hey.
Takuletea tu regardless.
Labda unilete chini ya maji nikule kaa watu waone.
Cheza chini.
Na nyinyi wawili mko na violence.
Ai, guy.
Violation after violation, eh?
Man.
Hapana mimi. Guy, weenda home.
Kazi hadi kwenu ndo karibu. Mimi kitambo nifike huko hivyo mbali. Mahali kuna vumbi huko. Nitakuwa nimepitia Mlolongo kwa manini.
Jana
Kadhati bob
Kwa watu wa
wako kwa
hivi
dhati.
that side.
kwanza.
Nimeenda window shopping pale Mlolongo.
What? Okay.
Kwenye amecheza GTA.
Serious note. Anyways, guys, there's a movie nataka msikize alafu mniandikie hapo kwa comment section inaitwa The Platform.
Movie tusikize?
Mwatch.
Oh.
Oh, sorry. Nimesema msikize iza. Msikize podcast lakini mwatch movie inaitwa The Platform.
Lakini kama wewe bado ni kipofu unaweza isikiza tu.
Chale ndaenda tu na earphone nisikie hiyo movie.
Oh, oh, Oh.
Mbaya.
No offense to the people.
Hey.
No, like siko ubaya. Si ndio nimesema siko ubaya, sawa?
Lakini vipofu mtaona tu siku moja.
Yes. Lakini
Wacha, wacha, wacha.
Kuna next life.
by the way walisema
Next life mtaona.
In the next life, somewhere.
mkifufuka mwili ni mpya. Yes.
Next life mtaona, I swear.
By the way, coming to disabilities, kuna aka jamaa kaitangwa Babushka. Si mmemcheki, mnakajua ka TikToker fulani.
Babushka kona manzi mwingine. Ah, no.
Acha, acha, acha manzi.
Ah, ah.
Osmanzi yake.
The latest
For real? Na si nimeona ah.
Shit.
Lakini acha nikwambie huo girl ni nini?
Ni mnini?
Sema tu. Sema tu.
Ni mheavy.
Ni kibonge. Unaona Ah, si mheavy.
Ni mheavy.
Unajua mheavy.
Ni mnini? Ni mshonde, ni mshit.
Unajua
Ni mshit.
ukisema mheavy unaweza kuwa ikimaanisha staki. Nitaambiwa na
As you explain bro, si pia tutakuelewa.
Sawa.
Na unataka kujua
Sema tu yo. Mimi nitakuelewa, mimi sitaki kujua.
Ushajua.
But
Yes, ushajua.
ni mthick.
Yes.
Anyways, mi nilikuwa nawaambia Babushka this past week alikuwa na interview na Oga Obinna.
jo
The thing nimeona mbaya ya interview is the dark humor na vile Oga Obinna anamfanya kwa hiyo interview manze.
Akamwambia you can't walk away. Do you know you can't walk away from a relationship? Na wewe anamwambia tu vizuri.
Bana. Oga Obinna, you need to change bana. The dark jokes bana, wewe uendi heaven.
Pana. Pana, acha nikwambie.
Alafu part ingine akamuuliza hata kama
Uzuri he takes it well. Like anaichukulia vizuri.
No.
unasikia the next jokes alimwambiaje?
Alimwambia nini?
Ati Babushka, kwani ulizaliwa kwa bush?
Juu.
Ndio hiyo jina ati Babushka.
Who's na by the way hawa watu siku hizi wako na kwanza let me nataka kutag mtu.
Imagine. Then yenye sasa ilinimaliza ni ati sasa wakaendelea kuongea tena akamuuliza na bidhi unaweza fanya press up ngapi? Akamwambia kaa 20.
ka 20.
Alafu tena sasa tena nani Oga Obinna akamuuliza na miguu gani?
Ka miguu iko juu.
Hiyo miguu iko pia iko juu.
Oga Obinna.
Lakini unajua the more mnamuongelelea hivyo vibaya, the more mnamuongezea clout na fame.
Azi, ni sawa, lakini sasa watu au ma-influencer wengine wakitokea mtafute jina smart manze, ka jina hata ka Dedan Kimathi.
That was dark humor manze. Bana ati Babushka.
Hizo ni jina kalikali.
Kaya yangu, si ndio?
By the way.
Mia Mich.
Yako ibambi.
Ati whole meat, shimo meat.
Yako ibambi.
No, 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 no.
Yaani Mia Mich.
Mia.
Na mia ni pesa kidogo.
Bana tena tujele za Omich.
Sasa lakini si ni
Hapana, si hiyo Mia.
Azi, lakini ya ibambi, yako ibambi.
reasonable nini? We.
Nyinyi kwa nini hamsikizi podcast?
Mia ilikuwa gani? Hebu tuambie nika ulikuwa hapo manze.
Si hiyo Mia.
Guy.
Yes, si hiyo Mia.
Oh! Wewe uko kwa mia gani bro?
Mimi yenye niko
It's worth mia
What the fuck
ni ile ya nini?
manze.
manze?
Bas, ni hiyo.
Uko kwa mia gani?
Niko kwa ile ya inaitwa aje?
Hujasikia? It's worth mia, it's worth
We, ebu achia hapo.
Si hiyo, si relax.
100 manze.
Achia hapo.
Oh, ati tena iko worth mia.
Kwa watu ambao wana wenye ni nini? Watu ambao wanafanya forex trading and everything, hizo zanga zanga za upuzi. Yes, hawa wanajua mia gani ndio naongelea.
Si upuzi manze, ni do.
Usijali.
Lakini najua si hiyo unaongelelea.
Ni hiyo ndio naongelea.
I know it's not that one. You're not the first one to ask me. Hiyo jina ulitoa kwa ile
Lia kama unadai.
Ile nini?
ingine.
Ile nini hiyo?
Yaani Mia sasa ile ingine sasa.
Mia gani?
Ni sawa tu, I get it. It's okay.
Oh.
It's okay.
Oh.
Anyways, tuambie mia ilitoka wapi baby? Hiyo kitu imetusumbua sana leo. Don't think hata tunaweza endelea kama hujatuambia.
Hebu sasa atuambie tu sasa.
A backstory of my username.
Mimi sitaki kujua mia ilitoka wapi.
Yes, yes.
So, nilikuwa natafuta username nikiwa pale high school. Unajua mimi kama celebrity socialite hapo hivyo shule, that is.
Kwenda.
Kwa natafuta username. So hiyo day tulikuwa tunafanya hiyo day tulikuwa na chem, sikuwa na concentrate, so alileta periodic table.
Shit.
And apparently za huku chini chini nilikuwa natafuta zenye zinaweza fit in like Mich mwisho.
Guy. Relax.
Because sasa sikuwa nafikiria chem, so siache nifikirie basi mambo nje. And then nikaona holmium. Like holmium. Kuna chemical inaitwa holmium.
Hiyo ni nini?
We jua ni chemical inaitwa hivyo.
Oh yeah, iko.
Holmium.
Wallahi.
Azi, mbona
Mzee ajui.
Serious.
bro?
Zi. Like ni number what?
Hadi najua namba gani manze.
Azi wewe endelea tu na holmium buda.
Wallahi, serious.
Walai, so kuna hiyo chemical name hapo. And then nikafikiria mbona nisiite hol, like HOL then like underscore Mia. Niongeze instead of the U because ni holmium, niweke A Mia and then sasa Mich mwisho.
Sawa jina yako ilitoka tu kwa Kem.
Ikaivana.
Na ulianguka ke manze.
Lakini Kem najua alianguka. Kama amesema hadi haku concentrate.
Sikuanguka sana.
Anakumbuka tu za chini ati Holmium.
Sikuanguka sana, lakini nilianguka. Hiyo ndio the whole point.
Ami nilianguka sana, huyu sijui anasema nini.
Yes.
Guy, so and then tena my account was hacked recently.
Ili akiwa iko na nini ngapi?
Sikuwa nimefika mbali. Nilikuwa I think 38, 30,
Mbona uhack nini?
Shit.
3800.
1000.
Z. Relax kwanza.
38, 3800.
Mbona uhack account ambayo imewekwa 100? Oh, ogopi.
Surely.
Azisi ndiye alihack bro.
Sasa si ndio hiyo nasema huyu mtu mali hack. Wewe utahack aje account imeandikwa 100?
Ni hao wasee tu wa nini.
Surely.
But anyways,
Labda hata alipatia kazini yake password. Kazini yake akaona tu hapo, hey, hii account inakaa fiti.
na akona marafiki warembo.
Bana.
Acha niende nayo.
Anyways,
Kuzoka unasikia, you know what we have been through.
yeah.
You know what you have been through.
Another thing is kama unasikizanga grime ama drill, mnajua Skepta. Skepta is revealing his new movie inaitwa Tribal Mark. It's coming, I guess, next month. Actually, acha si next month. Hii month.
Ingine fulani yenye umetuambia tu watch ni gani?
Ni R-rated.
The platform. Hii yenye inatokea kesho Friday 26th ni inaitwa the Tribal Mark.
Relax kwanza.
Ni ya Skepta.
We, yeah, Skepta, najua Skepta.
Skepta kama unamjua. Yeah.
Skepta ni R-rated.
Skepta is a big artist sana UK. Obviously.
For sure.
Alafu kama wewe ulikuwa fan wa Top Boy, Top Boy ilikuwa ya watu wengi, lakini msekaa
Yeah.
Snowfall.
Mitch hapa ako chini. Haya, kawe ulikuwa mse wa Top Boy, kuna hii fulani imetokea Netflix inaitwa The Kitchen. Sally ako hapo, Sally si artist bro.
Kwani maartist wenu wote wako na nini? As in sasa like
Zi, we cheki tulia. The Kitchen imetoka iko pale Netflix, kuna Sally.
sawa.
Najua Sally tu ndiye anabamba watu.
Yeah, watu wafike. Wacha wafike, si ndio?
Hebu sasa ongea tukusikie. Hujui hadi Sally, si ndio?
Simjui.
Unajua nani? Alejandro.
Cheki soap opera manze.
Okay.
Hadi wa leo.
Ama anajua kina Krishna.
Mi nimengojea movie tu ya Bob Marley.
By the way, yeah, I saw that by the way.
Ha? Oh, hiyo pia inatoka.
Yeah, Bob Marley is
Inakuja on Valentine's. At least takuwa na kitu ya kufanya.
Kwani hautakuwa nje?
Amededi.
Na nani?
we outside.
Si ulikuwa unatambua uko job?
Tunakutafutia msee.
Na nani?
Si atuambia uko job Valentine's ama?
Oh, by the way, Rada Mitch.
Nimechange mind. Ni kama mmeniingililia sana nikaona acha tu.
Ama umerukwa? Sema tu umerukwa.
Wameanza kuni DM.
Sema
After hii
By the way, guys, that DM ya Mitch manze, anatafuta mtu wa
ongea
episode kila mtu atakutaka.
Guy, lakini niko serious.
By the way, that
Valentine's kama unataka kukuwa na mimi, ni DM. Please, please.
Jo, mdm msichana lakini anakuanga chini na atakudansia vile unadai.
Ndi nasema please.
Lakini mdm bado.
Na unaweza
Anyways, just guys, 14 watch hiyo movie ya Bob Marley.
Aki ya Mungu.
Anaweza kupatia hata chuani huku.
Aki ya Mungu.
Yeah, ama kaa unasikia hii na kaa unasikia hii na
Ni hivyo basi. Ah.
pana
unanijua, unaweza ni DM namba yake nakupatia hata kama wewe ni mbaba.
By the way, Jess alikataa baba last episode.
pana alikataa.
Eh? Yeah.
Mbona wakubali?
Anataka tu
Nah.
wewe pia unakataa.
Unakataa?
Mbona unakataa?
Hey.
Hutaki pesa?
Uongo.
Ai.
Mzee unaweza tutoa block.
By the way, tuache kuja hapa podcast manze.
Sasa tumesema niko chini.
Kuna
Lakini uko chini sijakataa. Lakini kipepetwa na mbaba akupate kitu kwa 100 Gs, mzee umetutoa block.
By the way, tuanze tu ka biashara.
sisikie.
Si unapepeta, si tunafanya biz.
Bana.
Pepeta, si tunakutafutia do.
Jo.
Una invest na sisi manze.
By the way, sisikie.
Lakini kitambo ufike miaka 25.
Jo. At least utakuwa na do manze.
Uko na imagine hata ukai sana, si for long, miezi 3 uko na nini? Uko na Mercedes.
Manze unatukamia pale Daro, unatuambia hawa
Aya.
Let's go guys.
watu wangu, ile crew yangu,
Lembogi yangu.
Vitalis.
Mzungu.
Hey, hey, crazy.
Mzungu atakufa kwa njia bana.
Hey, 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 hey.
Megan Joel. Shit.
Shit.
If you know her, by the way, if you're in KC and you're not listening to us, I don't know what you're doing. Follow up, follow up.
Bana.
By the way, we need followers. Don't just listen to the podcast. It really helps.
Wanainama.
Ukifinya tu hiyo follow button hapo Spotify, haita cost anything. You'll be notified for every new episode. Na pia itatusaidia kufikia some of your friends pia. Na mtakuwa mnacheka pamoja, yeah? What do you have to say about that, guys?
It's true.
Ni hivyo, mi hadi ukipata namba yangu naweza kufurahisha.
Uongo.
Hadi pia tunauza, umesikia? So
Unauza na
Azimi.
yes.
Eh?
Namba kijana. Na
Oh, namba yangu.
Oh.
Mi naweza kufurahisha, mi nakufurahisha tu bure.
naona wasichana
Mi sitaki.
hutaki pesa?
Sitaki pesa manze.
Sawa,
Kazi yako ni kufurahisha tu.
Mi ni mjaka.
mimi kama agent wake.
So
Mi ni mjaka. Sa ishaji explain.
guy.
Ui. Sasa mimi nimeinama.
Continue, Pato.
Nangoja tu usiku pia niiname.
Nitakula kesho.
Life of a comrade, manze. Hey, it's not easy, it's tough.
Ningoje weekend niende kwa mzazi.
Bana amevaa hadi Crocs.
Jo.
Sasa kuvaa Crocs imekuwa dhambi.
By the way, mkisikia hii, nitatengeneza till number ya podcast, mkidai merchandise, tutaanza kuuza merchandise very soon, very soon, very.
Crocs zako ziko na kala.
Pate hapo shati iko na picha ya Mitch.
Manze, if you're such a big fan.
Amepanua macho na sura yake kubwa.
Aki unafanyika ilikana ka vibaya.
I know everybody after this episode utakuwa ananiuliza, iko wapi ni account ya Mitch? Account ya Mitch nataka
Lakini Mitch
Kwani Mitch
kumuona.
ameiva.
ni nani? Mitch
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 ni nani?
ameiva, mkimtaka sana mtafute.
ameiva. Mitch ameiva lakini ukimwangalia haraka. Ukiconcentrate kidogo, wa.
Guy. Ah, zi. Hapana. Hey.
Wa, naweza enda.
By the way, ona,
Lakini Mitch ndo rafiki yangu pale class.
mi niko na swali.
Yeah.
Kwa hiyo tumko hapa hivi. Ushaika hivi uka like umekaa mahali ukaona manzi peng, si ndio? Alafu uka blink kidogo ukaangalia na angle ya hapo hivi kando.
Akakuwa sura mbaya.
Ushai vibaya sana.
Kwa hiyo kitu imenifanyikia hadi saa hii. Si nimwambia kuhusu Mitch hapa saa hii saa hii.
Hawa wawili hawa couples, mimi
Cut, cut. Twende home.
Nah, that's cool. It's cool, it's cool, it's cool.
Twende home.
Anyways,
Haya.
Really?
Mitch ni mrembo by the way.
Really?
Mitch ameiva.
Yeah. If you really want to see how she looks, listen to the episode. Tuna drop hapo account zake.
Ukiangalia kwa
Lakini account ya Mitch wana drop. Lakini ameiva kusema ukweli.
Instagram utashangaa kwanza
Lakini najua kitambo usiku ifike atakuwa amesha.
If you get it, you get it. If you don't get it, get about it.
Hapa hakuna haki yangu haki.
Kuna
Anyways, the last movie hiyo nimeona inabamba this 2024 inaitwa Lift ya nani? Kevin Hart. This guy bado anaendelea kutoa movies, achoki. Just go and check out. Tutakuja kuzi review next episode.
Niliona hiyo trailer.
Yeah.
na bo.
Umewatch? Ah, kuna audience hapa hivi anatuambia amewatch.
Umewatch movie ya Lift? Mimi nimeona tu trailer.
Endeni hapo tu mcomment. Comment tu hapo chini mtuambie if it's worth it.
masiku ziende mbio to dedi. Au sio?
Yeah.
Ama namna gani?
Masiku ziende tu mbio to dedi manze. Mzee Mitch ametesa hii dunia sana.
Aki nimekufanyia nini lakini? What have I done?
Kaa unaona unainama kaa mimi, muendelee tu kuomba. Itajipa siku moja.
Form itajipa.
Siku zote wewe.
Siku moja mzee. Kuna siku zote kwani si ni wewe?
Alafu uendelee kuinama.
Ndio nimesema siku moja bro.
Anyways, I guess sahii tuko 25th of Jan. Kuna mtu mmoja tutamuuliza ma resolution manze za hii mwaka. Jere, so tell us what's your plan for this year?
This year.
Yeah.
Jamani, wa
Tuambie shule nini? Je, si wengine tuko shule moja.
hii mwaka wenyewe by the way.
Huu mwaka eh.
Hii mwaka naamua kuwa kijana barubaru, kijana shupavu, kijana hodari. Tutapia sisi tunaanza tumeitaje? Nilikuwa nataka kusema kuchuchumaa. Tumesema
Mimi nitajuaje bro?
Kuinama.
kuinama. Ndaanza pia mimi
Mimi nitajuaje?
Hadi kuchuchuma.
kuinama. Yes.
Unachuchuma nini?
Wa!
Naambia yes, but
Yeah. I wonder. Bwana anachuchuma.
yeah, nyi mnacheza.
Anyways, okay, tell us. Yeah.
Aya, naona.
Yeah.
So sina mambo. Mi naogojea tu maisha tu ni kama inataka kuniue niue man.
We yako ni gani bro?
For me, hadi nataka tu hii podcast i grow. Nataka tufikie 100 followers by the end of this episode 2.
Anataka pesa, so mfuate.
Zizi, yeah, by the way, nataka do pia.
We are appealing for yako, yes.
Birthday yako bado ni hii wiki tu.
Financial aid.
Bado ni birthday week, eh.
Financial aid.
Nitaacha namba ya M-Pesa hapo chini mDM tu.
By the way kwanza.
Mtume hapo hivyo hata kama ni chwani manze.
Wewe uko na birthday yako si ishaifanyika. Ushaiona umetumiwa pesa?
Zi, nishaitumiwa pesa mara moja msee.
Na ni nani si ni madhe?
Madhe gani?
Ah, wapi? Madhari gani? Ninashindwa
Kai.
Ni nani?
huyu kwani wewe
Madhe alinipea do za viatu. Haya, ilikuwa hivi.
Yeah.
Nilitumiwa, kuna mwenye alituma tuso, kuna mwenye alituma 300. Mamangu akanitumia za viatu. Viatu hadi sijui hadi kani nilinunua.
Kai.
miadarati.
Na ilikuwa tu hivyo iliisha. Wase hadi wase hawakupost, hadi siambiangi wase. Inashtuanga tu,
Imeshafika, ishapita.
Najiambia tu happy birthday. Wote, leo ni birthday yako bro. Leo ni birthday yako. Wow, ungesema jana, ungesema
Si hata mimi.
Mbona
jana.
Bana, everybody.
hamkwangi nini na nini yenu?
Je, unajua
Hata mimi kila mtu alikuwa ananiambia happy late birthday, happy late birthday.
si sio manzi yenu manzenye.
Ah, zi hata kama.
Tunasema kesho ni birthday yangu.
Kwani
Prepare yourself. Kila mtu 100.
Wapi?
By the way, I want to thank kila mtu hapa ni wa big up. Kina Victor bana, nilifikiwa na za smocha. Jess pale alitupeleka smocha manze. Tulizidishi vibaya sana.
Michelle aliimba.
Michelle anafanya anything asiwadanganye manze. Michelle alikuwa tu.
Niliimba.
Aliimba kimoyomoyo.
Like si niliimba hapo hivyo place ya smocha.
Manze, aliimba akienda home. Ulimba kwa nganya kwenda huko.
Mi nilienda home hiyo siku.
Hata kuniambia happy birthday manze.
Hadi sikumwambia yeye ni mwanaume. Yeye ajikaze tu kama wanaume wenzake.
Mbona mtekingi kitu serious?
Ah.
Azi labda tu death anniversary.
Bana.
Ambia sahi
We.
3 years.
last year my bro passed. Kindly Harambee.
Ah, lakini by the way,
We take to the family.
yes. Na nimepata nini?
Anyways, I'm not dying soon, guys.
Okay.
Nimepata njia mpya ya kupata pesa.
Mm-hmm.
Naendea watu wamekufa, chukua picha.
Shit.
Nasema huyu tunafanya harambee.
Hatujamuadvise hivyo sisi. Sisi
Zi mimi nimemuadvise.
Ah,
hatujamuadvise hivyo.
Wewe huwezi muadvise hivyo.
bas. Wewe huwezi.
Mimi nimemuadvise hivyo.
Lakini huyu so unataka yako ikuwa ya kwanza ama ya huyu?
Hey.
Wewe pia unataka kukataa.
See.
Si umemuadvise.
Mr. Advice.
Kama unakataa yako ndio inakuwa ya kwanza. So umekataa, acha tupige picha.
Mi nimekataa. Eh.
Anyways,
Sasa ka uko na relative amededi pia
Yes.
ongea na
unaweza.
We unitumie picha man.
Jere. Anyways, hii imenikumbusha story fulani.
Nataka pesa.
Unakumbuka Jere tukiwa, I think ilikuwa form 1. Tumeingia hivi kuna mafodhi walikuja, I think ilikuwa first term. Kuna fodhi amekuja hadi hapo na maform za kanisa, sijui hata ama ni za hosi.
Shit.
Anasema sijui ati mamake ako na cancer, sijui kansa ya jicho manze, ati watu wamchangie. Daro manze, watu wamechanga ma 200, 200, 200, tuchwani. Ameenda hivyo amesafisha shule mzima. Hiyo weekend alifanyanga hivyo Friday. Sijui alikuwa anaitwa aje, namkumbuka.
Zi. Sa.
Yaani aliomoka tu hivyo tu.
Yeah, I do.
Huyo boys alienda hiyo Sunday akakuja na maindomie, alikuja na mabox sijui ngapi.
Guy.
Kijana alifanya biz, but hiyo Monday alipeangwa G hivyo tu na akaendanga mtaani.
Wow. Sa mamake.
But as long as alitengeneza do.
Mamake ako na kansa ya jicho. Sa mamake alikuwa tu amefunga macho ama mamake anashinda amewink kila saa.
Alikuja
Si hivyo. Mi swali yangu ni moja. Wakati alikuwa anafukuzwa, obviously mzazi wako alikuwa aliitwa, si ndio?
Surely.
Bana.
aliitangwa, madhake aliitwa.
Sasa mama yako amekuja kwa hapo hivyo hadi walimu wako, ai kijana.
Siwe ndio ulikuwa na
Nipatie za macho.
Ama alikuwa anadai za macho.
Ama mamake, sa mamake alikuja na gogo sama.
Man
Wapi? Mamake ako sawa, mamake ako healthy.
wapi?
Huyu boys ni chizi manze.
Shit.
Alikuwa busy.
Lakini
Si hadi mzazi angekuja na gogo sasafishe. Ama mnaita miwani.
by the way, family business mnaifunga nyi wote.
Zi, mamake alikuja kama amembondea.
Akia nani?
Unajua ni ile ya kuitwa shule. Ati your son has said you have cancer, eye cancer, and he has
Fuck.
But kitu mbaya huyu jamaa alifanya ni kutumia Biblia.
been taking money from form 1. Yeah.
Watu, usidanganye man na Biblia.
Hadi by the way alikuja kutupreachia. Wow, that shit was deep. Mimi nakumbuka nilitoanga 300.
Ilikuguza.
Iliniguza manzi. Unajua sasa niko form 1 ati yeye kuna kijana ako na mashida, sijui nini. Unajua ile orientation mnapeangwa, ile
Naona acha tumsaidie.
Unaona venye kijana ni mzuri.
orientation mnaambiwa,
Oh.
Mi by the way, acha tu niwaambie mi sikutoa anything. Unaona?
kwenda.
Wallahi, serious.
Lakini mimi kusema tu kweli vitu kaa hizo haziniguzi.
Hata mi singetoa do.
Zi, mi si unajua mimi nilikuwa I was gullible.
Unless ingekuwa mtu close na mimi.
Alafu mimi nilikuwa gullible manzi.
Ah, hakuna kitu kaa
Susikie.
Gay
hiyo.
Acha nikwambie.
nigga. Gay nigga.
Kwenda huko.
So kama ni umesikia, sasa hizi itisha msaada kwa kutoka kwa Patrick, atakutumia pesa.
Patrick.
Umesikia?
Zi, unajua ile orientation mnapeangwa na ati oh, mkienda shule kuna people from different backgrounds, sijui nini.
Hey.
So mimi nikaonanga tushapata tushaona example ya moja.
Inanihusu aje?
Huyu mzazi wake ako na mashida. Hata hiyo do alikuwa anataka anunulie, maybe alipe school fees. Mimi nikamtolea tu na roho yangu yote manzi.
Ulikuwa unafanyia nini roho manze?
Sijaioshwa.
Wewe ulienda form 1 akili gani wewe?
Wewe na ulioshwa wallahi. Wewe ulioshwa.
Zi, mimi nilikuwa advanced though.
By the way, when did you become famous in high school?
Sijui, maybe form 2, form 3. Yeah, I guess
Kwani
Hey, wala.
form.
mlikuwa di famous?
As in like nini ilifanya uget known?
We relax. Ulikuwa famous? Wallahi.
Kwenda boys anaongea nikaa tuko chuo moja.
Sisikie. Tulikuwa chuo moja lakini si hivyo.
Wewe hukuwa famous. Wewe ulikuwa chini
Kanad.
Mimi nilikuwa chizi man.
Hakuwa.
Si hivyo. Sisikie, mimi nilikuwa chizi.
Kanad.
Watu tulikuwa shule moja hadi watacomment, watawaambia ukweli tu.
Unaona? Mimi nilikuwa yes, lakini huyu kijana by the way alikuwa hey, ulikuwa famous?
Hapa hakuna kuchocha. Yeah.
Mtu akujuli like how alijulikana
Si famous, as in ilikuwa people's favorite, yeah.
Oh, vile alijulikana.
na like majority of the people.
Asini funky tu hizi za nini?
za CU.
Mimi hadi siwezi.
Si za CU manze.
Wale siwezi. By the way, haikuwa ilikuwa YCS.
Hatukwenda YCS obviously lazima
YCS
Fuck
nilifikanga Dota.
ndalienda
manze.
Na mimi si Catholic.
Catholic.
Mkatoliki.
Mimi si Mkatoliki.
Na wesi, oh my days.
Wewe ni Mkatoliki.
Wapi jo?
Lakini tuliendanga mpaka za IMF na za drama ndo zilichachisha, but venye form 2 COVID ikakam kwendanga hivyo, tukendanga hizo funky manze.
Lakini funky za YCS bro.
Corruption.
Yeah. Huyu kijana anasema nilimpeleka funky nyingi tukiwa shule manze.
Pole. Hadi yeye alikuwa anaenda na anajichocha hapa.
Usicheze. Azi,
Hapa
Ndio,
si hivyo.
anasema vile
nilikuwa namuweka hadi kwa list.
Susikie.
hamjui.
Usiku ananiambia bro, niongeze kwa list.
Susikie, acha nikwambie. Si hivyo, mi sikani.
Unamkana.
Susikie, mi simkani.
Unamkana.
Mi saizi ukiweza amua kuniuliza alianza alikuwaje famous, mi siwezi jua.
Zisi ati nilikuwa famous.
Unaona?
As in, yeah.
Vile amesema ulikuwa famous, unaona? Sasa hiyo mi ukiniuliza mi sijui, lakini kuenda funky and everything.
Oh.
Yeah, alikuwa naenda.
Yeah, huyu kijana nilikuwa namuhook up na funky zote manze. Yeah. Kuna time hata nilikuwa assistant clubs prefect.
Awepo unachachisha sasa.
Bana, lazima tungeenda funky.
Wafanya kila kitu shule na
Vibaya sana.
Bana.
huku nje ufanyi kitu.
Wapi? Huyu unda alikuanga unde sasa unde Gachagua, huyu kuongea
Doing the most. Standing on business.
Shit.
hapa.
Ai, haiwezi, mimi si
PLO
Alikuwa anarusha
Gachagua zi.
Lumumba.
mdomo.
Ati PLO, nakumbuka lesson yetu ya kwanza ya public speaking.
But you know,
Hey, Moda ametuuliza, do you know any examples of
Jo. Ati
Of sijui personalities.
good public speakers?
alisema Leka anatumianga bombastic words.
Bombastic ones.
Mimi niko tu
ndio hiyo.
Mimi nikikumbuka ati who's a good public speaker nakumbuka tu Andrew Kibe manze.
bombastic. Mimi nashangaa tu bombastic ni nini ba? Mimi najua tu bombastic side eye manze.
Wewe, by the way, one
Hiyo
Bombastic what hujui?
Wewe si unatumianga maneno ngumu ngumu wewe. Siwe ni mjaka.
Zi, mimi naongeanga tu lugha uelewi.
Wapi?
Si ati natumia maneno ngumu ngumu.
Sawa.
Simple and clear.
Jo.
Direct. We.
It's okay, it's okay.
Yeah. But another thing nimeona ikitembea sana ni AFCON. We. Watu sana wanachangia hiyo stuff na hata no, mimi sijawatch.
Mewatch.
unachangia
Una watch.
Mimi nimewatch game fulani ya jana.
kuona Onana akifungwa.
Ilikuwa?
Waafrika naye mko chini. Bro, unacheki vile ile Asian Cup, si kuna pia Asian Cup, si ndio?
Uh-huh. Yeah, definitely, yeah.
Sasa mimi si mse wa futa lakini nimeamua acha tu juu sina wasi wa kubonga nao.
Wacha urushe AFCON.
Acha tu niweke simu chini niochi futa leo.
Yeah.
Sasa naingia tu pale African Cup, ilikuwa sijui game ya, ilikuwa game ya Mali.
Mm-hmm. Yeah.
Bro, naona tu mafans, fans sijui. Fana kuna shape mbaya. Naona tu mafans wako hapo ni wa mama wa mama. Msee nika switch nikaweka hivi Asian Cup.
Bana, sura zimechoka. Mm-hmm.
Unaona tu mademu ameiva. Naona tu hadi nikarudisha hivi KBC bro.
Unapiga hiyo comparison unasema zi.
Naona tu mama hapo na mashanga kwa kiuno ba.
Amejipaka makala kala mingi mingi.
Nikaboeka ba, nikasema acha tu nilale.
We.
Mimi siwezi sikia vibaya juu ya mpira.
Lakini heri hizo. Si hivyo, heri hiyo, heri ya AFCON. Unajua ni watu wa nje.
Eh.
Ushikanyaga ama ushaiona ya AFC Leopard. We! Siko ubaya. Mtu nikaa kona zigwembe kutoka chini mpaka juu. Mpaka huku hivi, but anyways.
We na benye mtu ambie rada wajaka nafuta. Eh?
Zi.
Gor Mahia imejaa tu Onyango sijui nani, Omondi nani.
Guru.
Eh.
Sasa mimi nitajuaje bro?
Wako na sikumbe kaza ule boy.
Zi.
Boy fulani pale Daro.
Haya sasa zi ule boy pale Daro alikuwa anachachisha sijui Gor Mahia FC Leopard nye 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 nye. Mimi nashangaa huyu kijana anasema nini ba.
Big up Cosmas.
Alafu baada azi zi bro zi.
Sio Cosmas.
Alafu si Cosmas ba. Alafu anaenda pale hivyo anaanza kuchachisha sijui hadi ameinterview wa baba.
Yeah.
Wa baba wanaongea, wa baba mbeba mawe, masamaki, maugali.
Oh, but yeah, Jojo.
Wamevaa wako hapo na inaitwa aje hizi mavuvuzela ba. Na makofia za mainjinia.
Jo?
Sasa bro anaenda hapo anachachisha sijui vile.
Ai.
Hiyo game imekuwa fiti.
Ati ni class project.
Sasa ati anaenda huko ana record class project kwa game ya Gor Mahia na FC Leopard. Kwa baba anaongea na accent.
Bana, Na wasi support football na kila kitu yao.
Najua hadi Leka aliboeka hiyo project yake.
Hata hakuwa. Usiki naona hiyo video, I think bado iko.
Naomba tu huyo kijana apate hata soup ba.
Aziz, aziz. Anyways, big up you boys, good work. Kali sana, kali sana.
Lakini next time tukipatiwa project manze tukue tu serious. Interview hata wasichana basi. Ama hadi unajua hadi tunaweza enda pale tuna interview hadi mtu wa smocha.
Ai.
Kama mimi nili-interview mtu wa smocha, nika interview hawa wanauza chipo na kuku.
Bana. Bas, nakavit.
Lakini saa wewe unaenda aje kuuliza
Sawa, si ni hivyo
Mtu wa Gor Mahia.
Alafu wasa ametoka mtu wa Gor ametoka futa, wewe unaenda kumuuliza kuhusu uchumi ya Kenya.
basi.
Sasa atakwambia Kenya ameona ndani ama atakwambia mambo za uchumi walai. Yeah, we ati How is the alafu unamuongelesha English bro.
How is that?
Unaongelesha mse ametoka kuwatch ball ya AFC na Gor Mahia English. Kwani wewe ni nani? Pelekeni ufala huko.
Boys alikuwa huo ni Lake manze. Anaongelelea Lake. Hizo ni comment za Lake.
Azi, siwezi ongelea Lake mazee. Lake ndiye alikuwa anatupatia hizo anatupatia hiyo project kaa hiyo.
Hey, guy.
Sasa wewe ningejua hadi ningechagua course ingine mazee.
Ui.
Kali kali.
Juu course naye inachachisha kiplani.
Wow.
Anyways.
Unajua hadi unaweza kuwa unadisiana na msee. Alafu anakuambia sawa Gatete Njoroge. What the fuck mazee?
Sam Gituku.
Heri huyo.
Yeah.
Anakwambia wewe Mzaramogi TV bana. Hadi sasa unaboeka msee, una comeback. Sasa wewe unabaki tu umemuita Thanos.
At this point, I think tumefika like the last 5 minutes of the episode, manze.
Akigai.
It's been fun, it's been good. I've loved the vibes leo, manze.
Ay.
Anyways, mwenye alifanya hiyo project, good work. It's good.
Uongo manze. Hiyo si good work. Hiyo si good work.
Huyo anakudanganya.
Usidanganywe. Hiyo ni bad work.
Kali. Hey, lakini by the way, it's real, it's serious. By the way, niko na missing marks hiyo course, hiyo unit manze, itabidi nimesakana na huyo lek.
Na hadi hauna senye, sijui utajifanya aje. Utajifanya aje bro? Una hadi senye.
Sina do.
Pesa pia una.
Nini?
Everything is against me. Hey.
Geuka tu leo, geuka tu siku moja. Geuka.
Already niko na
Wallahi.
We sasa nini itapepetwa bro? We tulia tu kama Kenya wenzako sasa.
nipate missing marks hivyo.
We tulia na missing marks zako.
By the way, lecturer ukisikia hii episode manze, uniwekee marks zangu manze. Nilisubmit kila kitu.
Ati umesema nani asikize?
Niko na missing marks jo.
Anaomba katika jina la Yesu.
Ah, wewe achana.
Unit mzima, kila kitu zero kutoka project 1 hadi project 5.
Ah. Si iko sawa.
Na mimi hata nilikuwa na submit yao wasee bado.
Manze, na hadi yeye alikuwa anaturecord tukioji watu.
Na record na edit na pia na submit za wasee, alafu zangu napata niko na zero.
Wallahi.
Bana.
Labda kazi yake ilikuwa quality sana, akaona leo kijana.
Atashinda kila mtu.
Huyu kijana hawezi pata yote.
Wow.
Acha tu ni mnyime yote. Juu mtaka yote ukosa yote.
Babu, umesikia kutoka kwa babu.
Babu mwenyewe.
Babu mwenyewe. Eh?
Babu kwa sababu.
We. Nice, nice, nice.
Wow, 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 wow.
Ah, wow.
Very cool, very cool. Wow, it's been nice.
Oh.
Hey.
Oh.
Anyways, acha tufike kwa parting shot. Tunaanza na Michelle. Tell us your parting shot.
Guy.
Tuambie, yeah.
Naomba niseme nini?
Si tuambie bye and all that.
Twende kwa next. Tu msee bado anacheka.
Bado na load.
Bado anacheka.
Jere, our guest.
And the next.
Jeremy Maina. Tuambie sasa your parting shot.
Low budget, low budget.
Mi si Lil Maina by the way.
Low budget Jeremy Maina.
Umesahau low budget.
Jere, jere.
Aha.
Warembo wote wananukia kokobata.
What the fuck?
Tunanuka kokobata.
We?
Ni saa 6
Bede
Ni saa 6 man. Express nini yo? Express iko na dinga, eh.
Expressway na dinga.
Lil Maina, I still love you. I still love you.
But then nilisikia huyu boys anauza kokobata ati 15K.
ya Uganda.
Hiyo ni yake.
Crazy. Ya Uganda man. 15K Kenyan shillings. Tuambie parting shot yako bro.
Ianzie side man.
Tuanzie tu kwa Michi.
Eh.
Yeah. Ladies first, eh?
Ay.
Jo.
At least leo umesikia?
I'm bidding.
Amesema kitu mzuri.
At least many respect.
Yes.
Yee!
Utuambie bye na uambie mahali watakupata.
So guys, hey, it's been real, it's been fun. Wah, sijamaliza kucheka. Sicheke.
Kwenda.
But yeah, bye guys. Pale ukitaka kujua Michelle anakaa aje, si vile hawa nani explain
Akai anasimama.
Kwenda.
vile mimi ninakaa.
Caples.
Unaweza ni follow gram at Mia Mich, MIA_MICHH, Mia Mich gram. Alafu TikTok it's blame it on Mitch. Yani wekelea, ni wekelea yote kwa
Wanaekelea nini?
Zigo.
Michelle, kwa Mitch, wekelea yote kwa Mitch.
Kwenda.
If you get it, you get it. Eh? If you get it, you get it.
If you don't?
Ni blame it on Mitch TikTok, gram Mia Mich. Namba hapana.
OnlyFans.
Next.
Next episode, see you next.
So guys, na muendelee kusikiza podcast.
Na washare.
Aki kama mnataka kusikiza more of this, Msikize, mshare guys, kabisa kabisa kabisa, follow, muendelee kutusikiza so that tu nini pia hata sisi tunataka do.
Share, follow.
Yeah.
Haina do manze, tunateseka, msisikie udem.
Tunataka do, si ati tunasomea kesi yetu kwa na pesa. Ah, it's a lie. It's a lie.
Oh.
Maybe wewe una do.
Oh.
Umo anachuchuma anafanya nini?
Ni kuinama bro, ni kuinama, si
Nainama.
Oh, sikuchuchuma.
kujichumaa.
Oh, ni kuinama.
Ni kuinama.
Hii episode either tuite mtaka yote kosa yote ama mtu wa kuchuchumaa.
Yes. Yes.
We, Jere.
So yeah, wafanye hivyo.
Yes, side.
Haya.
Naya.
Bado namalizia.
Si ndio?
Sawa,
Oh, mi nimemaliza.
Yeah, cool.
Oh. Sasa hii episode mtuombe tu tusikue cancelled manze. Juu tumerusha mdomo hapa. Lakini mdomo imekata kuanguka bado. Haya, sasa mimi msinitafute manze.
Yeah, upatikane.
Msikie tu podcast. Nini ingine? Mi sikuangi motivational speaker. Mi si mzazi wenu.
Wow.
We.
Hey, for real.
Haya, una share, mshare link, mfollow, mcomment. Mi shakaa ipoa. Mkicomment msahau kusema vile anakaa vibaya. Lakini mnaweza mtafuta hapo mahali amewaambia, sijui ni wapi. Haya, nini ingine?
Yeah, it's that, bro.
Hawa watu walisema watasikia podcast ati hawatasikia episode ya kwanza, watasikia ya pili juu niko.
Ya pili.
Haya, sasa mtasikia ndo mimi.
Ndio hiyo wewe umefika.
Ndo mimi.
Yeah.
Best friend yangu atasikia podcast. Aniwekee 100 hata. Jamii. Huko siku nzuri ba.
Siku zuri, bro.
Mniwekee bas 50.
Una fair.
Nataka 50 bas. Haya, next.
Yeah.
Yes, mimi kai mnataka niseme nini?
Tuseme tu bye, bro.
Oh, vitu za mwisho, yeah.
Yeah.
Low budget.
Ati?
Low budget.
Yes, low budget. Mimi kijana ambaye shupavu, si ndio?
Sababu kwani wewe ni Mluya manze.
Chupavu ilikuwa.
Yes, leo tunasema majina zote. Shupavu, barubaru. Yes, nini hapana si kinara.
Mwenye gogos.
Yes, mwenye sianzi si gogos.
Gogos. Gogos. Sema gogos.
Yes, mwenye gogos.
Nye mashishio, mashishio.
Bro, sema mwenye gogos.
Mashishio.
Masho.
Yes.
We maliza manze.
Masho ine.
Oh.
Yeah.
Mimi niko shwari. Leo imekuwa siku sawa. At least nimekuja hapa nikajionea.
Yeah.
Mimi leo nakuwa hadi motivational speaker man. Nimekuja nikajionea vijana wetu wanafanya kazi shwari.
Shit.
Wewe unachachisha sana wewe.
Jinga.
Yeah, but tutapatana next time.
Nice.
Manze.
Yes, mwenye anataka kunitafuta, mimi usinitafute man, mimi si wenyu.
Jo,
Hii
Nice, nice.
kutafuta ni wasichana ama unatafuta pending millionaire hapa?
mambo ya
Nice, nice.
utafute Michelle, unaitwa Michelle ama Mitch? Tafuta whole Mitch.
Michelle. Okr.
Sunset, sunset.
Fantastic.
Sunset.
Buda.
Unaona? Eh?
Maumbwa nyinyi.
Tafute
Anyways, guys, thank you for listening in up to now.
Sunset. Bye bye.
It's been good. Nimejibamba sana. I hope you guys are enjoying listening to this episode. Na kama umefika to the last minute, hebu comment hapo the last word that we're going to say today. And luckily tutakuwa tunapeana giveaways after this first month.
Ah, uongo.
Tukipata hapo umecomment comment vizuri, eh?
Yeah.
Tunakupatia, kutakuwa na giveaways. Just stay tuned. Stay follow us na utajiona hizo giveaways, yeah?
Giveaway za
Worst Friends
Yeah, I love them.
nani?
Podcast.
Big up Jess wherever you are. Pona haraka ukuje podcast.
Woo!
Big up plug wa viatu.
Miringu.
Benson Miringu.
Miringu shoes.
Mnaweza mpata pale gram, mtampata tu Miringu. Ni plug wa viatu manze.
Yeah.
Atawa connect na viatu ndechu.
Viatu kali sana.
Sikia, hivyo ndo mnaitanga viatu oriji. Viatu ndechu, msikuwe mimi mnavaa Crocs. Mtavaa viatu kalikali huko. Haya, nani mwingine? Big up brother yangu wa gym. Huyu kijana ni failure.
Kwani imekuwa Radio Jambo sasa wewe?
Huyu kijana
Ni hivyo.
Huyu kijana
ako na big up nyingi kama Mluya.
Bana,
Azi zi ushago kwetu ni, unajua ushago kwetu ni wapi bro?
Tutakuletea chai sasa.
Lakini brother yangu naye ako chini. Lakini nampenda bado.
Yeah.
Na podcast imeisha.
Yeah, yes. Thank you for listening.
Mniwekee 100 msisahau.
Nice guys. Yeah, I've loved this. This was episode 2. Keep tuning in. God bless. Peace out.
Yay.
Mentally mina hope that watanidata ni hornbill niga kwanza ile ya ongata na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat.